Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na saa 11:30 Afrika ya Kati. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga nikiwa Dar es Salaam.
Na mimi ni Sammy Awami nikikukaribisha kutoka studio zetu jijini Nairobi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Hofu imeibuka upya juu ya kurejea kwa dhehebu tata linaloshukiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 400 miaka miwili iliyopita.
Alianza kufuatilia hiyo mafundisho karibu miaka 4 kuelekea 5 yenye imepita nyuma. Alibadilika kwa sababu sasa hakuwa anataka watoto waende shule. Hakuwa anataka mtoto akiwa mgonjwa na anakuambia ataombewa tu na atapona.
Waziri mkuu wa zamani wa Thailand akubali uamuzi uliotolewa na mahakama baada ya kuondolewa madarakani kufuatia kuvuja kwa mawasiliano yake na kiongozi wa zamani wa Cambodia.
Rwanda imepokea kundi la kwanza la wahamiaji 7 waliofukuzwa nchini Marekani ikiwa ni sehemu ya makubaliano na utawala wa Rais Donald Trump.
Na katika mjadala tunaangazia kuanza kwa kampeni na mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania. Kuna athari gani kidemokrasia endapo uchaguzi mkuu utaendelea bila ushiriki wa vyama vikuu vya upinzani?
Uchaguzi wa mwaka huu pengine ushindani wake kwa maana ya vile vyama vyenye nguvu zaidi utakuwa upo chini kidogo, kwa sababu kutokuwepo kwa chama kikuu cha upinzani hapa nchini Chadema inakuonyesha kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na ushindani ambao sio mkali kama chaguzi zingine zilivyopita.
Viwanjani, Jose Mourinho afutwa kazi kufuatia Fenerbahce kuondolewa ligi ya mabingwa Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ive Buchana.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia, msomaji ni Victor Kenani. Mahakama ya Katiba ya Thailand imemwondoa Waziri Mkuu Paetongtarn Shinawatra kwa sababu ya namna alivyoshughulikia mzozo wa mpaka na Cambodia. Alishtakiwa kwa kushindwa kumpinga kiongozi mkongwe wa Cambodia Hun Sen. Katika mazungumzo ya simu yaliyovuja, alionekana akimuita kwa jina la upendo na kumkosoa jenerali huyo wa Thailand. Zaidi na Ron Clifford.
Paetongtarn Shinawatra aliondolewa madarakani kwa kukiuka maadili kwa njia ya simu mwezi Juni baada ya mazungumzo yake kuvuja aliposikika akimuita kiongozi wa zamani wa Cambodia Hun Sen mjomba na kukosoa jeshi la Thailand wakati mvutano wa mipaka na Cambodia ukiendelea kupamba moto. Simu hiyo iliyovujishwa na Hun Sen mwenyewe iliathiri sifa yake na wakosoaji wakamshutumu kwa kudhoofisha jeshi la taifa hilo. Uamuzi huo unamfanya Paetongtarn, binti ya waziri mkuu wa zamani Thaksin Shinawatra, kuwa waziri mkuu wa tano kuondolewa na mahakama hiyo tangu mwaka 2008. Siku ya Ijumaa, majaji 9 wa mahakama walipiga kura 6-3 kumpinga Paetongtarn, wakiamua kwamba hatua zake zilikiuka viwango vya kimaadili vinavyotarajiwa kwa wadhifa wake. Mahakama inasema kuwa alikuwa na uhusiano wa kibinafsi uliokuwa ukiashiria kuegemea upande wa Cambodia na ikatupilia mbali madai yake kwamba simu hiyo ilikuwa ni mazungumzo binafsi ya upatanisho kuleta amani bila kutumia nguvu. Katika uamuzi wake, mahakama inasema kitendo hicho kiliwafanya wananchi kuwa na shaka iwapo hatua zake zingefaidi zaidi Cambodia kuliko maslahi ya taifa lake. Paetongtarn amekubali hukumu ya mahakama lakini amesisitiza alikuwa akijaribu kuokoa maisha.
Jeshi la Israel limesema limetangaza jiji la Gaza kuwa eneo la mapigano huku likiongeza maandalizi yake ya kuliteka eneo lenye idadi kubwa zaidi ya watu. Limesema pia kwamba limesitisha mapigano kuruhusu usambazaji wa misaada ya kibinadamu mjini Gaza, ingawa wakazi wanasema kulikuwa na utekelezaji mdogo wa usitishaji huo wa muda. Israel pia imetangaza kuwa imepata mwili wa Mwisraeli aliyeuawa katika mashambulio ya Hamas ya tarehe 7 mwezi Oktoba. Mwili wa Ilan Weiss ulipelekwa Gaza baada ya kuuawa alipokuwa akijaribu kulinda jimbo lake. Uturuki imesema inasitisha uhusiano wote wa kiuchumi na kibiashara na Israel, ikiwemo kufunga anga yake dhidi ya ndege za Israel na kupiga marufuku meli za Kituruki kutia nanga kwenye bandari za Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan aliishtumu Israel kwa kuonyesha mtazamo wa kigaidi wa kiserikali na kuhatarisha uthabiti katika eneo lote. Katika hali ya kuzorota kwa uhusiano kutokana na vita vya Gaza, Benjamin Netanyahu Mapema wiki hii alitangaza kwamba mauaji ya halaiki ya Waarmenia yaliyofanywa na dola ya Ottoman wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia yalikuwa ni mauaji ya kimbari, jambo ambalo Uturuki inakanusha vikali. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Donald Trump ameondoa ulinzi wa siri wa Secret Service kwa makamu wa rais wa zamani Kamala Harris ambaye alipoteza dhidi ya Bwana Trump katika uchaguzi wa urais mwaka jana. Ulinzi wake utakoma siku ya Jumatatu. Makamu wa rais wa Marekani na familia zao kwa kawaida hupata ulinzi wa miezi 6 baada ya kuondoka madarakani, lakini Rais Biden aliurefusha hadi mwaka mmoja kwa Bi Harris. Kupoteza kwa ulinzi huu kunakuja mwezi mmoja kabla ya Bi Harris kuanza ziara kubwa ya kuchapisha na kuzindua kitabu chake. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Nakala ya barua iliyoonekana na BBC ya tarehe 28 mwezi Agosti inaagiza idara ya Secret Service kusitisha taratibu zozote za kiusalama zilizokuwa zimeruhusiwa na amri ya kiutendaji zaidi ya yale yanayotakiwa kisheria kwa Harris kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba. Afisa mwandamizi wa ikulu ya White House amethibitisha hatua hiyo. Vyanzo vinavyoijua hali hiyo vimeiambia CBS, mshirika wa habari wa Marekani wa BBC, ya kwamba tathmini ya hivi karibuni ya vitisho haikupata jambo lolote la kutisha ambalo lingehitaji kurefusha muda wake wa ulinzi zaidi ya ule wa miezi 6 uliowekwa kisheria. Mwaka 2008 bunge la Marekani lilipitisha sheria inayoruhusu Secret Service kumpa ulinzi makamu wa rais wa zamani wake au waume zao pamoja na watoto walio chini ya umri wa miaka 16 baada ya kuondoka madarakani. Sasa ni zaidi ya miezi 7 tangu Harris aondoke ofisini mwishoni mwa utawala wa Joe Biden mwezi Januari. Kupoteza kwa ulinzi wa siri wa Harris kunamaanisha atapoteza maafisa waliokuwa wakimlinda yeye na mali zake huko Los Angeles, pamoja na uchunguzi wa kijasusi wa mapema uliofanywa ili kutambua na kuzuia vitisho vyovyote vinavyoweza kutokea.
Na afisa mwandamizi wa Kenya ameiambia BBC kwamba serikali inafanya kazi kuandaa mswada wa kuimarisha usimamizi wa mashirika ya kidini kufuatia wasiwasi kwamba dhehebu hatari la kufunga kula hadi kufa huenda bado linaendelea. Lakini Raymond Omolo, katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani, alisema kwamba kukabiliana na umasikini na ukosefu wa ajira pia ni muhimu ili kuwalinda watu walio hatarini wasipotoshwe. Miili mingine ilifukuliwa hivi karibuni karibu na msitu wa Shakahola mashariki mwa Kenya, ambako makaburi ya mamia ya watu yaligunduliwa miaka 2 iliyopita. Inaaminika walipewa ushauri wajinyime chakula hadi kufa. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari hiyo imesomwa kwako na Victor Kinani. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Bomba FM na Loliondo FM. Iwapo upo Kenya, tufuatilie kupitia Gulf Radio na Nyota FM. Nchini Uganda unatupata kupitia Radio Kitara na Lira. Zanzibar ni Zenj FM, na iwapo upo DRC tusikilize kupitia Radio Muungano Ben. Internet ni bbcswahili.com. Matangazo haya yanasikika pia kupitia mtandao wetu wa Facebook, ambapo msikilizaji unaweza kutuachia maoni na tukipata wasaa tutayasoma. Jioni ya leo upo nami Sammy Awami na mwenzangu Martha Saranga ataungana nawe baadaye katika mjadala. Na tuanzie nchini Kenya sasa, ambako hofu imeibuka upya juu ya kurejea kwa dhehebu tata linaloshutumiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 400 miaka miwili iliyopita. Haya yanajiri baada ya kugundulika kwa miili zaidi ya 30 katika zoezi linaloendelea la ufukuaji makaburi katika eneo la pwani ya Kenya. Mamlaka zinaamini kuwa watu hao walifariki dunia baada ya kukabiliwa na njaa kali na kukosa hewa kutokana na kuamini na kutekeleza mafundisho ya dhehebu hilo yanayoongoza waumini wake kufunga bila kula hadi umauti utakapowafika. Taarifa ya Anita Nkonge wa BBC inasomwa na Isabela Magodi.
Kwa takriban wiki moja sasa, shughuli za ufukuaji makaburi zimekuwa zikiendelea hapa katika kijiji cha Kwabinzaro, eneo la pwani ya Kenya. Zaidi ya makaburi 27 yamegunduliwa baada ya watoto kadhaa kutoweka mwezi Julai. Zaidi ya miili 30 na viungo vya miili 72 vimekutwa kwenye makaburi yenye kina kifupi. Maisha ya Caroline Oyuga na binti yake Mary Achieng yamesimama baada ya kugundua kuwa mume wake aliyepotea miezi 4 iliyopita ni miongoni mwa miili iliyofukuliwa hivi karibuni. Watoto wao wawili bado hawajapatikana.
Alitoka anaenda nyumbani, na vile alitoka akaniambia, akanipigia simu. Simu ya mwisho yenye alinipigia, aliniambia ati si tumeenda, nyi mubaki na Yesu. Na mimi nikamwambia msafiri salama, wacha Mungu awatangulie.
Caroline anahisi kupotea kwake kunahusiana na mafundisho ya mchungaji anadaiwa kujitwalia wadhifa Paul Mackenzie, ambaye anatuhumiwa kuongoza dhehebu tata lisiloruhusu waumini kula, ambalo waendesha mashtaka wanadai lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 400 miaka miwili iliyopita.
Alianza kufuatilia hiyo mafundisho miaka 5 yenye imepita, karibu miaka 4 kuelekea 5 yenye imepita nyuma. Alibadilika kwa sababu sasa hakuwa anataka watoto waende shule. Hakuwa anataka mtoto akiwa mgonjwa na anakuambia ataombewa tu na atapona.
Eneo la makaburi mapya lipo umbali wa kilomita 12 tu kutoka msitu wa Shakahola. Vifo hivi vya hivi karibuni vimezua hofu kuwa dhehebu hatari lisiloruhusu watu kula huenda limerejea tena.
Tunaishi kwa hofu, hata mtu huwezi ukaenda mahali basi usiku ukupate huko, tunaogopa sana. Hata huwezi acha mtoto peke yake ndani ya nyumba kwa sababu hujui atapatwa na nini.
Mchungaji anayedaiwa kujitwalia wadhifa Paul Mackenzie alikamatwa na kuyakana mashtaka ya mauaji pamoja na makosa mengine mwaka 2024. Mamlaka zinasema kuwa huenda waliokufa hivi karibuni walikufa kwenye hali kama hiyo hiyo.
People that are coming back are the people that we rescued in 2023.
Watu ambao wanarudi ni wale ambao tuliwaokoa mwaka 2023.
Watuhumiwa 11 wamekamatwa hadi sasa, huku watatu kati yao wakisiwa kuwa wafuasi wa zamani wa Mackenzie. Kwa sasa Caroline bado anasubiri taarifa kuhusu watoto wake na ikiwa mamlaka zitathibitisha hofu yake kubwa zaidi inayomkabili ya kupoteza wanawe.
Ile hawajui, hao wadogo hawajui. Sasa hao walienda tu wakijua tunaenda na baba mbinguni.
Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia.
Waziri mkuu wa zamani wa Thailand Paetongtarn Shinawatra amesema amekubali uamuzi wa mahakama uliothibitisha kuondolewa kwake madarakani kufuatia kuvuja kwa mawasiliano kwa ya njia ya simu wakati alipokuwa akizungumza na kiongozi wa zamani wa Cambodia. Zaidi na Halima Nyanza.
Mahakama nchini Thailand imemtia hatiani waziri mkuu huyo wa zamani Paetongtarn Shinawatra kwa makosa ya kuvunja maadili ya uongozi. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutolewa uamuzi huo, waziri mkuu wa zamani wa Thailand amesema ataendelea kuwahudumia watu wa Thailand kwa uaminifu mkubwa licha ya uamuzi huo wa mahakama. Kwenye kipande cha sauti kilichovuja, Shinawatra alisikika akimwita kiongozi wa zamani wa Cambodia Hun Sen mjomba na akatoa matamshi ya kulikosoa jeshi la Thailand. Kufuatia uamuzi huo wa mahakama, naibu waziri mkuu wa nchi hiyo atachukua nafasi yake huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika baadaye. Waziri mkuu huyo wa zamani amelazimika kuondoka madarakani baada ya maandamano yaliyofanyika Juni mwaka huu kumtaka achie madaraka baada ya kuvuja kwa mazungumzo hayo kwa njia ya simu.
Sikubaliani kwa jinsi alivyokuwa akizungumza, kama vile alikuwa akijitoa kwa Cambodia.
Waziri mkuu lazima ajiuzulu ili kuwajibika kwa ujinga wake.
Thailand haijawahi kuwa na waziri mkuu dhaifu sana kama huyu.
Nataka waziri mkuu ajiuzulu kwa sababu simuamini. Ni hivyo tu.
Paetongtarn kutoka familia ya kitajiri ya Shinawatra amekuwa waziri mkuu mdogo zaidi katika historia ya Thailand na anakuwa waziri mkuu wa sita kuondolewa madarakani na jeshi au mahakama. Katika mazungumzo hayo yaliyovuja, viongozi hao wawili wa Thailand na Cambodia walikuwa wakijadili mzozo wa mpaka ambao baadaye uligeuka kuwa mzozo uliosababisha mauaji. Halima Nyanza, Dira ya Dunia, BBC.
Na tuelekee nchini Rwanda sasa ambako kundi la kwanza la wahamiaji 7 waliorejeshwa kutoka nchini Marekani limewasili nchini humo katikati ya mwezi Agosti. Kati ya jumla ya wakimbizi hao 250 wanaotarajiwa kupokelewa chini ya makubaliano na utawala wa Rais Donald Trump.
Wahamiaji hao wanahifadhiwa na wanatembelewa na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM pamoja na huduma za kijamii za Rwanda. IOM imethibitisha kuwa imewapokea ili kutathmini mahitaji yao ya msingi. Serikali ya Rwanda inasema inaendelea na makubaliano haya kwa kuwa karibu kila familia nchini humo imewahi kupitia machungu ya ukimbizi kufuatia historia ya mauaji ya kimbari ya miaka ya 1990. Rwanda pia imewahi kupokea karibu wakimbizi 3,000 kutoka Libya kati ya mwaka 2019 na mwaka 2025 kupitia mpango wa UNHCR na Umoja wa Afrika. Rwanda ilikuwa na makubaliano kama hayo na Uingereza mwaka 2022, lakini mpango huo ulifutwa na serikali ya Leba mwaka 2024 licha ya kulipwa pauni milioni 240 na kujengewa makazi ya wakimbizi. Haijulikani iwapo makubaliano ya sasa na ya Marekani yanahusisha malipo ya kifedha. Aidha, Rwanda imekuwa sehemu ya mazungumzo ya amani yanayosimamiwa Washington kuhusiana na mzozo wa muda mrefu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, japokuwa Kigali inakanusha kuhusika na kundi la waasi wa M23 linalopigana nchini humo. Trump ameweka kipaumbele suala la kuwarejesha wahamiaji makwao, ikiwa ni pamoja na mipango yenye utata ya kuwatuma watu katika nchi tatu ambazo hadi sasa zimejumuisha El Salvador, Eswatini na Sudan Kusini.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia. Hofu imeibuka upya juu ya kurejea kwa dhehebu lenye itikadi tata linaloshukiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 400 miaka miwili iliyopita. Waziri mkuu wa zamani wa Thailand amekubali uamuzi wa mahakama wa kuondolewa madarakani baada ya kuvuja kwa mazungumzo yake ya simu. Na Rwanda imepokea kundi la wahamiaji waliofurushwa kutoka nchini Marekani kama sehemu ya makubaliano ya nchi hiyo na utawala wa Rais Donald Trump. Hii ni BBC. Na msikilizaji, tuelekee nchini Tanzania sasa ambako chama cha ACT Wazalendo kinasubiri majibu kutoka serikalini kuwasilishwa mahakamani hapo tarehe 3 Septemba. Chama hicho kilikwenda Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu Dodoma, kufungua kesi dhidi ya tume ya uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali kupinga uamuzi wa tume wa kumwengua mgombea wake wa urais Luhaga Mpina kwa madai kwamba uteuzi wake ulikiuka katiba, sheria na kanuni za chama hicho. Sasa kupata ufafanuzi wa kisheria kuhusu pingamizi hili, hapo awali nilizungumza na mwanasheria Fulgence Massawe, na kwanza nilianza kwa kumuuliza ikiwa msajili ana mamlaka kiasi hicho cha kuweza kuingia hadi kwenye hatua ya uchaguzi kama hiyo aliyozuiliwa Mpina.
Unajua, swala la msajili anatakiwa awe kama ni mlezi wa vyama, lakini kutokana na maboresho ya sheria ya vyama vya siasa iliyofanyika 2019 ni kama aligeuzwa kuwa mdhibiti badala ya mlezi. Ndiyo, ni kweli vyama vinavyosajiliwa kanuni zake, sheria na katiba zake zinapelekwa kwa msajili pia, na msajili anakuwa anazitambua, lakini inapotokea sasa kuna mvutano wa namna hii, msajili mwenyewe anageuza kuwa mahakama na kutoa maamuzi. Na ndio maana kwenye mapendekezo yetu 2019 tulisema kuna haja ya kuwa na tribunal ya utatuzi wa migogoro ya kisiasa.
Sasa kisheria, tume ina uwezo wa kupokea maelekezo kutoka kwenye ofisi ya msajili?
Kwa mujibu wa katiba, tume ni tume huru ya uchaguzi, hairuhusiwi kuingilia wala kupokea maelekezo kutoka kwa mtu yeyote. Ndio maana nikasema mwanzoni kuna haki za kisheria, lakini kuna taratibu za kufikia hiyo haki. Mfano, kwenye mgogoro uliotokea huu wa Luhaga Mpina, ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa kwa tume yenyewe kusubiri muda wa maandikiwa ACT, wao wakawa copied, lakini wao wakaenda kuwafanyia maamuzi. Kwa hiyo inaenda kukiuka haki ya msingi ya kikatiba, kwa sababu ukiangalia katika hali ya kawaida haki ya kushiriki na kugombea uchaguzi ni haki ya kikatiba, na tume yenyewe imelindwa uhuru wake kwamba haitaingiliwa wala kupokea maelekezo kutoka kwa mtu yeyote. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hata hawajawasikiliza ACT, hata walipokea barua kutoka kwa msajili, basi wangewaita ACT ili waweze kuwahoji. Kwa hiyo huenda pia yale ambayo yanalalamikiwa na Chadema kwamba kuna haja ya kufanya maboresho kabla ya uchaguzi, maamuzi yanafanywa na tume sasa yanaenda kukubaliana na kile ambacho wadau wanalalamikia.
Shirika unalofanya kazi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na wadau wengine waliwahi kwenda mahakamani, kama nakumbuka vizuri, Mahakama ya Afrika Mashariki ya Haki, kujaribu kupeleka shauri la kuchallenge mamlaka haya alionayo msajili. Labda utukumbushe mlifikia wapi na kwa nini bado msajili ana mamlaka kama hayo alionayo sasa?
Kulikuwa na mashauri mawili, shauri namba 4 na shauri namba 5 ambayo yaliunganishwa yakasikilizwa kwa pamoja, ambayo ilikuwa shauri la Legal and Human Rights Center pamoja na viongozi wa vyama vya kisiasa. Na kwa Bahati nzuri ile shauri tulishinda na serikali ikata rufaa na pia ikashindwa. Sasa kwa bahati mbaya tumekuwa na tabia ya kutokuheshimu maamuzi ya mahakama, na kwa kiasi kikubwa ukiangalia maamuzi yaliyotolewa kwenye ile shauri yanaonyesha kwamba kuna haja ya kuondoa vile vipengele ambavyo vinampa msajili mamlaka makubwa ambayo anaweza akatumia kuumiza vyama vya siasa, na matokeo hayo ndio tunayaona. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani hizi nguvu zinazotumika, japo hataji nimefanya kwa mujibu wa kifungu kipi, unakuta ni vifungu vile vile ambavyo vilikuwa vinampa mamlaka makubwa ambayo yameshatenguliwa na Mahakama ya Afrika Mashariki.
Huko nchini Malawi kuna kisiwa kinaitwa Chisi. Sasa kisiwa hiki kinakumbwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za afya. Wagonjwa wanasafiri kwa zaidi ya masaa 2 kuvuka maji kwa mitumbwi iliyochakaa, lakini mwaka 2023 mambo yalibadilika baada ya kuletewa kwa chombo cha usafiri uliopewa jina la Boti la Uhai linalowaunganisha wakazi wa kisiwa hicho na huduma za dharura za afya zilizopo nchi kavu. Anne Okumu ana taarifa hii.
Ni asubuhi na mapema katika kisiwa cha Chisi katikati ya ziwa Chilwa. Boti ya dharura imetia nanga ufukweni. Ndani yake muuguzi Dickens anakagua vifaa vyake akijiandaa kumpeleka mgonjwa wa kwanza wa siku katika hospitali iliyopo ng'ambo ya ziwa. Wakazi hapa huita boti ya uhai. Inawabeba wagonjwa waliotibiwa katika kliniki ndogo ya hapa kijijini kwa ajili ya huduma za dharura ndani ya nchi kavu.
Mutima mwanga ndipo ndinasangalala kwambiri, ndipo ayi kunali kusangalala kuti
Moyoni mwangu nilijisikia furaha sana boti hili lilipokuja. Wale ambao bado hawajajifungua wana bahati sana kuitumia.
amene asande kubalawo
Kama boti yenye injini ingekuwepo wakati wetu, nisingechukua muda mrefu kufika hospitalini kujifungua. Wana bahati.
ali ndi mwayi kwambiri.
Lakini miaka michache iliyopita, safari hii ilikuwa tofauti kabisa. Kabla ya mwaka 2023, hakukuwa na gari la wagonjwa kisiwani hapa. Safari ya kuelekea hospitali iliyopo upande mwingine wa kisiwa hiki ilikuwa ndefu na ya hatari.
Mimba yanga yoyambirira
Maumivu ya uchungu yalianza usiku wa manane. Kwa kuwa kulikuwa na giza, tulilazimika kusubiri mpaka asubuhi. Tuliondoka nyumbani saa 12 asubuhi, tukafika baada ya masaa 2. Tulipiga makasia kwa saa nyingi, lakini tulipofika tulikuwa tumechelewa tayari. Mtoto alikuwa dhaifu na akafariki.
kuchonderera naye kuti mwana uja kubadwa kumana ndazafoka kwambiri.
Mary ni miongoni mwa wakazi 6,000 wa Chisi ambao wamelazimika kubahatisha kati ya muda na mawimbi pale wanapopata dharura za kiafya.
Kumbali ya ine zinandipweteka chifukwa kuganiza mmene ndinaonera zinthu chaputala chiyambi ndinayambira kukafika ndika
Nilivunjika moyo sana kwa kile nilichopitia. Hakukuwa na hospitali hapa kisiwani wakati huo. Tulilazimika kwenda hadi Likanga, lakini sikuweza kufanya chochote.
moyo mwanga kupanango pakuna ngandipanga bwanji.
Nchini Malawi, asilimia 83 ya watu wanaishi vijijini, kliniki ya karibu ikiwepo takriban kilomita 8. Lakini kwa jamii za visiwani kama Chisi, safari hii ni hatari zaidi, hasa mawimbi yanapokuwa makali. Boti hii ilianzishwa na kufadhiliwa na shirika la UNICEF, ikiwa na muuguzi anayesafiri na wagonjwa, vifaa vya usalama na vifaa vya matibabu. Boti hii sasa imepunguza safari ya masaa 2 kuwa dakika 20 tu. Wakazi wake wanasema wanaitaka serikali iweke kipaumbele zaidi kwa huduma za afya kwa jamii zilizoko maeneo yasiyofikika kwa urahisi kama yao.
Bingwa wa mara mbili wa michuano ya soka la mataifa ya bara Afrika, yani CHAN 24 Morocco, atashuka ugani Jumamosi hii kumenyana dhidi ya Madagascar katika fainali ya kukata kashoka huko katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi nchini Kenya. Sasa mwandishi wetu Ahmed Bahajj amezungumza na Salama Ngale, mwanahabari wa michezo kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Fred Arocho, mwandishi wa michezo huyu kutoka Nairobi, Kenya, na Dennis Oliech, nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Itakuwa ni fainali ya aina gani hii?
Fainali haitakuwa mzuri bila sisi Kenya. Tungekuwa ndani ingekuwa ni fainali ya shangwe shangwe, lakini for me naomba wa Kenya wajitokezee, hata kama sisi hatuyuko ndani, tuoneshe sisi bado ni nation ya mpira.
Salama, upande wako tuzungumze katika upande wa kiufundi. Morocco mabingwa mara mbili CHAN. Je, unaona wakienda kuitia tena muhuri katika fainali hii na kuibuka kidedea katika taji lao la tatu?
Yes, wanayo nafasi, sababu ziko nyingi kwamba wamesha kucheza fainali na kuchukua ubingwa mara mbili, lakini Sababu nyingine ni nguvu ya kiufundi kutoka kwa kocha Tarik ambaye amekuwa akikinoa hiki kikosi na performance ambayo ameonyesha tangu kuanza kwa michuano hiyo ikiwa kundi A pamoja na Kenya. Ukiangalia Morocco wameendeleza ule utaratibu wao wa kucheza mpira wa soka la kaskazini. Kwanza wamekuwa na utaratibu mzuri wa kugawa muda, lakini pia kasi kwenda direct zaidi katika lango la timu pinzani. Ukienda kwa staili hiyo hiyo pia kwa mechi dhidi ya Madagascar kutakuwa na testi tofauti kabisa mchezo wa fainali, kwa sababu zitakuwa ni timu mbili zina mitindo miwili pia ya kiuchezaji, kutokana na kile ambacho pia Madagascar wamekuwa wanacheza. Watu ambao wanakimbia pia wanayo kasi, lakini ule usahihi wa matendo unaonekana Morocco uko juu zaidi.
Arocho, Madagascar, timu ambayo wana ukaidi, wana roho ngumu, hawafi rahisi na wamejulikana kama ni kuzitibua sherehe za wengine kama walivyofanyia Harambee Stars hapa Kenya. Je, unaona wanakwenda kuivuruga sherehe ya Morocco katika siku ya fainali?
Naam, kuna uwezekano, maanake wengi wanaipatia upato timu ya Morocco kuweza kulitua taji hili, lakini nikiangalia kivingine alivyocheza mwana Madagascar, amekuwa timu ambayo imekuwa ikiimarika katika kila mechi, wamekuwa wa pili katika kundi lao na sio wengi walitarajia kuweza kushinda, ndio maana nawapatia nafasi nzuri ya wao pia kuweza kushinda. Lakini ukiangalia upande ule mwingine, Morocco ndio timu ambayo imefunga mabao mengi hadi sasa katika michuano hii. Katika mechi za mchujo walipiga mabao 8, mechi ya robo wakapiga bao, mechi ya nusu wakapiga bao, jumla wamepiga mabao 10 katika mechi hizo ambazo wamecheza. Sasa kwa mtizamo wangu, unaona ni mechi ambayo itakuwa na uzito kwa timu zote mbili, lakini kitu ambacho itampatia mwana Morocco nafasi nzuri ya kuweza kulitoa kombe hili ni kwa sababu Morocco wengi wa wachezaji wao wanacheza nyumbani, wachezaji chache sana ambao ni wazuri wanatoka nje, sababu ya kukubuu katika ligi ile, na sababu nyingine ni kwamba senti ambayo iko kwenye ligi ile inawezesha wale wachezaji kucheza nyumbani.
Oliech, Madagascar hawa the king of comebacks katika mashindano haya, wewe unawazungumziaje kwa ufupi?
Wanataka kwenda 0-0 waende penalty, sababu wanajua hawawezi nguvu ya Morocco.
Salama, hawa Madagascar ukiwaangalia katika wafungaji wao ni mchezaji tofauti tofauti anayefunga bao lao moja moja.
Ndio.
Wewe unaona hapo kutawaponza?
Changamoto ya Madagascar lakini pia na timu ambazo zilicheza kwenye kundi B ilikuwa ni hiyo. Kwanza washambuliaji wake wengi walichelewa kuanza kufunga, lakini pili walifunga magoli machache. Kuna baadhi ya wachezaji majina yao tayari yameshajiweka kwa ramani nzuri kuelekea fainali.
Oliech, wewe wakati wako ukivurumiza magoli yale katika kufuzu mechi za kwenda katika AFCON, hukupoa chochote?
Yeah.
Oliech, sema kweli bwana,
Ilikuwa unapewa 20,000, 30,000, hapo unapewa nini 1 million.
unatoa roho yako kabisa.
Hiyo mi nitapita na wewe mpaka nje. So ni for me ni president alifanya kitu ya maana sana, ili ni motivate Harambee Stars.
Kwa habari zaidi za michezo tujiunge na mwenzangu Ive Buchana.
Naam, Jose Mourinho amefutwa kazi na Fenerbahce baada ya kuiongoza kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kuondoka kwa Mreno huyo kumekuja siku mbili baada ya klabu hiyo ya Uturuki kuondolewa katika mchujo wa ligi ya mabingwa na Benfica. Niko naye hapa Victor Kenani, karibu Victor.
Katika taarifa, Fenerbahce ilisema Mourinho ameachana na klabu hiyo kabla ya kumshukuru kocha huyo mwenye umri wa miaka 62 kwa juhudi zake na kumtakia heri. Afisa wa klabu hiyo baadaye alithibitishia BBC kwamba alikuwa amefutwa kazi. Mourinho ambaye ameongoza vilabu 10 vikiwemo Chelsea, Manchester United na Tottenham aliongoza Fenerbahce hadi nafasi ya pili kwenye ligi wakati wa msimu wake pekee wa kuinoa klabu hiyo, lakini muda wake ulikumbwa na utata. Mabingwa Galatasaray walisema wataanzisha kesi za jinai dhidi ya Mourinho baada ya kumshtumu kwa kutoa kauli za kibaguzi kufuatia sare ya bila bila mwezi Februari. Mourinho alikanusha madai hayo akisema yeye ni kinyume cha mbaguzi wa rangi na alifungua kesi dhidi ya klabu hiyo akitaka kulipwa fidia pauni 41,000. Mourinho alikuwa mkosoaji wa mara kwa mara wa kiwango cha kuchezesha nchini Uturuki na alipewa marufuku ya mechi 4 iliyopunguzwa baadaye hadi mechi 2 kwa maoni yake kuhusu waamuzi baada ya mechi dhidi ya Galatasaray.
Kwengineko, Liverpool na Manchester City zote zitamenyana na washindi mara 15 Real Madrid katika awamu ya ligi ya mabingwa Ulaya, huko Tottenham na Newcastle zikilazimika kucheza na mabingwa Paris Saint-Germain.
Ligi hiyo yenye timu 36 iliyoanzishwa msimu uliopita kwa mara ya kwanza itashuhudia timu 6 za ligi kuu, lakini haziwezi kumenyana hadi hatua ya mtoano. Pamoja na kuchuana na Trent Alexander-Arnold na Real huko Anfield, Liverpool ambao ni washindi mara 6 watamenyana na Atletico Madrid na Inter Milan katika mechi 8, huku City ya Pep Guardiola ikimenyana na Napoli na Borussia Dortmund. Chelsea itamenyana na wababe Barcelona na Bayern Munich, huku Arsenal ikicheza na Bayern ya Harry Kane na Inter Milan. Kurejea kwa Newcastle kwenye kinyang'anyiro hicho ni pamoja na safari ya kwenda St James Park kwa Barcelona, huku Tottenham ambayo ilifuzu kwa kushinda ligi ya Europa ikicheza na Dortmund na Monaco. Mechi za kwanza zitachezwa Jumanne tarehe 16 mwezi Septemba na mzunguko wa mwisho wa michezo ya ligi utafanyika tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2026 na ratiba kamili kufuatia siku zijazo. Fainali ya msimu huu itafanyika mjini Budapest.
Na hatimaye kocha mkuu wa Manchester United Ruben Amorim anaaminika kuendelea kuungwa mkono na umiliki wa klabu hiyo licha ya kushindwa kwa kombe la Carabao Jumatano usiku na timu ya daraja la 4 ya Grimsby Town.
Amorim ameibua maswali juu ya muda wake wa uongozi kwa kauli zake mwenyewe kufuatia kupoteza kwa mikwaju ya penalti kwenye uwanja wa Blundell Park, ambapo kabla ya hapo timu yake ililazimika kurejea kutoka kwa mabao mawili chini. United wamemuunga mkono Amorim kwa kutumia pauni milioni 200 kununua wachezaji washambuliaji msimu huu wa joto, huku mazungumzo yanayoweza kufaulu kwa Alejandro Garnacho, Antony na Rasmus Hojlund kujiunga na Chelsea, Real Betis na Napoli mtawalia yakiendelea. Katika msimu wa joto wa mwaka 2024, klabu hiyo ilimuunga mkono Erik ten Hag na bajeti sawa ya uhamisho na kumfuta kazi Mholanzi huyo kabla ya mwisho wa mwezi Oktoba. Kichapo cha Grimsby ni mara ya kwanza kwa United kupoteza kwa timu pinzani ya daraja la 4.
Jumamosi United itachuana dhidi ya Burnley uwanja wa Old Trafford. Mara tu baada ya mapumziko ya kimataifa, United watakwenda Etihad Stadium kwa mechi ya kwanza ya Manchester Derby msimu huu. Chelsea watatembelea Old Trafford wiki inayofuata. Mwisho wa makala ya spoti. Hebu nikushukuru sana Victor Kenani. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.